Hakikisheni kila mwenye dhamana kwenye wizara zenu ambaye yuko chini yenu ya utendaji wenu, hakikisheni utendaji wao ni wa nidhamu ya hali ya juu na wenye mafanikio. Tunatamani tuone Watanzania wanapokelewa kwenye ofisi zenu, wanasikilizwa kwenye ofisi zenu na wanahudumiwa ili kuweza kufikisha huduma ambazo tunazo kwenye ofisi zetu. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu kwetu, kama ambavyo tumesisitiza, mbali ya kuwa na nidhamu, lakini pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kila palipo na ukusanyaji wa maduhuli mbalimbali ya serikali yasimamiwe vizuri, ili maduhuli haya yaweze kuratibiwa na hatimaye yaweze kwenda kutekeleza miradi yetu. Tunalo jukumu kubwa la kutekeleza miradi yote iliyoainishwa kwenye wizara, lakini pia iliyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatakiwa itekelezwe katika kipindi chetu. Kwa kila mmoja ahakikishe miradi ile kwanza unaifahamu na pia unajua hatua iliyofikiwa, lakini pia lazima uhakikishe miradi hiyo inakamilika, na miradi mingi ambayo ipo malengo yake kuwa imekuwa imekamilika kabla ya mwaka 2025. Kwa wewe kama mtendaji mkuu, nenda kaweke uratibu huo, uhakikishe kwamba miradi hii inakamilika kabla ya mwaka 2025.